Shiti akiwaambia ukweli mnakasirika.
Illiteracy is real, my guy. Hatuwezi ishi hivi ndugu yangu, hatuwezi ishi hivi.
Hata wanaohaya magari huwa wana magari yao. Akienda Mombasa akipanda ndege atahaya kule, lakini akirudi Nairobi ana gari. Wewe huna gari popote, huna hata title deed ambayo imeandikwa kwa jina lako, na unatusumbua mitandaoni.
Wengine tumeandika kwa majina zetu, majina za wake zetu bwana. Eh? Ah. DJ Shiti,
So inakuwaje?
Happy New Year
Happy New Year, happy 2024.
kwa mpigo.
Umeamka salama?
Sisi tuko salama ndugu yangu.
Eh, ehe,
Naweza toka hapa Nairobi nipande pipa ni landi Moi International Airport, ni haye gari, ni haye gari, ehe, ni Mombasa, ni haye gari.
ehe, kabisa. Eldoret ama Mombasa? Eh,
How is that faking life?
hapana. Kwa nini? Hiyo imetoka wapi?
Si wewe uliyesema ndugu yangu jana kwamba waselebu wa Kenya wengi wana fake life ndugu yangu?
Ah, kuhaya gari si ku fake life.
Ehe.
Tatizo ni kuonesha tu kuonesha watu that industry yetu inakaa kama Hollywood. Watoto wanaacha shule wanakuja kwa industry, kumbe industry sio kama Hollywood,
Ndio. Wakidhani kuna pesa,
wakidhani kuna pesa.
wakidhani kwamba ukifanya movie moja wewe umekuwa milionea.
Unanielewa sasa?
Kumbe watu wanafungiwa majumba, magari yanakuwa auction. Tuambiane ukweli.
Sasa hapo ndio shida iko, si wote lakini watu wasifanye watoto waache shule, wasifanye watoto wa kike waingie kwa maisha ngumu.
Nani alimwambia nichague mimi kama role model? Nani alimwambia nichague mimi kama role model? I'm no one's role model. Why are they following me?
At the moment unakuwa celebrity, unakuwa role model automatically.
Marngawa. Ungeni bwana, tuacheni jokes bwana. Eh? Tuacheni jokes.
Ukishakuwa mtangazaji mkubwa TV 40, Radio 47, automatically unakuwa celebrity kwa sababu ni radio kubwa.
Do I have a responsibility of someone's daughter, son or any person?
Kwa sababu wanakuangalia, mbona uko kwa Radio 47, ungeenda kwa radio ndogo basi.
Unasema angeenda huko Padpia FM.
Ungeenda kwa radio ndogo, mbona umeenda Radio 47?
Shiti, umeongea vizuri sana.
Ukishaenda radio kubwa East Africa kama Radio 47,
Yes.
wewe automatically unakuwa kioo cha jamii.
Kabisa. It is high time tuambiane ukweli. Hii mambo ya kudanganyana isaidii industry.
Sasa nikiwa kioo cha jamii and someone aspires to be like me, what's wrong with that?
Isaidie industry, watoto wasiache shule.
If they aspire to be like me, what's wrong with that?
Ndio nimesema hivi, kama wewe usiseme uko responsible mtu kuwa, mbona ulienda radio kubwa, ungeenda radio ndogo? Umeenda wewe ndio umeenda radio kubwa, Radio 47. Sasa lazima watoto wajue, lazima uoneshe mfano, uoneshe usiache shule.
Hawa watoto wanaotufuata sisi wazazi wao wamefeli. Bottom line. Shukran sana Shiti kuongea nami.
Wazazi wajafeli, wazazi wako busy wanatafuta, na watoto wana simu, watoto wako kwa radio
Shukran sana kuongea nami bro.
Asante sana Shiti mwanangu. Wa illiteracy is real my guy.
My guy.
kabisa.
Pigo tena zaidi.
Tuendelee kuimpact positivity kwa hii generation ambayo iko sasa hivi.
Kwa mpigo tena zaidi.
Great stuff.
Haya.